Kama nilivyokuambia mwanangu, bosi bwana miayusho. Kwa hiyo baadaye sasa nafuatilia ile hela mwanangu.
Eh. Sasa wewe kazi si inabidi uende ukafuatilie au
Mimi sema nyumbani hapa na kipengele mwanangu.
kipi tena?
We Vai. Vai. Vai.
Ah, wewe shemeji naye vipi mwanangu? Kwa hapo usingerudi kazini ingekuwaje? Kama mtoto analia hapo afu ile mamake hayupo.
Yaani wewe acha tu.
Haya ndo matatizo ya kuoa wakati bado wanawake wengine hao wana mambo yao hawajamaliza. Sasa itakuwa yuko wapi?
We Vai. Vai. We Vai.
Au jamaa labda kaenda dukani au
Da. Basi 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 basi. Basi basi basi. Basi basi. Basi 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 basi. We Vai. Yaani mwanangu yani da.
sasa hapo mtoto mama yake unajua naye analia anaumwa au ndo analia kamtelekeza tu.
Yaani mimi hata sielewi mwanangu.
Hana tabia kwenda kwa majirani labda.
Ana mgeni rafiki yangu yani. Hata sielewi mgeni yani.
Sasa ndo kaenda wapi? Sema wanawake wana mambo mengi.
Da.
Ndio jaribu kumwangalia kwa huko labda.
Basi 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 basi. Basi basi basi. Basi basi basi. Basi basi.
Ah, kamwacha muda eh?
We Vai. Vai.
Labda atakuwa kwa majirani zake.
Ah! Majirani! Sikiliza ndugu zanguni. Mimi nilikuwa nimelala. Ile natoka zangu nje muda wangu huu ambao mimi waga sicheki na wowote. Kwa hiyo natoka zangu niende zangu toilet nikashushe vyakula ambavyo havina kazi ndani. Kwa hiyo sasa ile nafika hapa ndo nakutana na kitu sijaiona kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na hili jambo inatakiwa tumshirikishe hata mwenye nyumba. Na ikiwezekana majirani wote, hususan kama nyinyi ambao mna watoto wadogo. Tunatakiwa tuwaambie hii hatari ambayo ipo hapa kwenye hili eneo letu. Na tunatakiwa ikiwezekana tutoe hata taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji.
Sasa mbona tukuelewi rafiki yangu? Tatizo lenyewe tatizo gani?
Sikiliza. Mimi wakati natoka zangu sasa ndani, naenda zangu kutita. Huu ndo muda wangu ambao mimi ikishafikaga mishale hii naendaga muda wangu mimi wa kutulia. Chooni nikajaribu kufikiria mambo yangu ya kawaida. Sasa nafika hapa nakutana na huyo nyoka. Ukubwa wa yule nyoka hata ukimweka kwenye kontena haenei.
Nafikiri mmeshamkalili huyo mtu.
Ndio.
Huyo mtu ana mzigo wetu, na huo mzigo ni pesa. Nahitaji mkamate mara moja akiwa na mzigo.
Nyoka?
Nyoka huyo.
Yupo wapi nyoka mwenyewe?
Sikiliza sasa. Ile mimi ndo nafika hivi pa. Nyoka ndo namuona anaishia kwenye hicho kishimo pia mkia wa mwisho.
Afu wewe mtoto wa kiume rafiki yangu, yaani unaogopaje nyoka?
Makelele yote yale.
Oya babu, unachowaambia ni cha ukweli hichi. Nyoka yule so anakonda mwenyewe, hata anenepe vipi hawezi akamfikia yule nyoka kwa ukubwa.
Sasa ndo anze mwenyekiti mara sijui nini.
Oa Shumai.
Ah, oa. Tondoke bwana. Huyu bwana huyu hana la zaidi. Kisha
Ah, kwa hiyo mnadharau eh? Mnaona kitu cha kawaida si ndio?
Hatudharau.
Abarugi bagagaya abarugi nugaye abarugi bagagaya. Wewe vai. Wewe una akili kweli wewe? Nakuuliza una akili? Ulienda wapi? Yaani mtoto unamwacha ndani uko ndio unaziona, nimekwambiaje wewe?
Nilimwacha alikuwa amelala, nikajua nitawahi, kalala.
Wewe. Mchukue mtoto. Mchukue. Unapotoka toka na mtoto, sio namwacha ndani.
Lakini niliona jua kali, nikamwacha amelala, nikajua tu nitawahi. Basi basi mwanangu.
Haya Shuma, tuzetu mama. Ah, poa.
Kifanya mistake, sitokuwa na pesa za kuwalipa ninyi. Hizo pesa ndo zitakazotumika kuwalipa ninyi.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Tunaelewana?
Ndio. Ndio.
Mwenye nyumba. We mama Kijacho. Mama Kijacho. Ah. Wewe unisikia au jeuri kiburi au? Mama Kijacho.
Karibu.
Fanya haraka kwanza. Si ndio sio huruma hapo nimetoka nipe hela.
Hata salamu ndugu yangu.
Eh. Heshima pesa shikamoo makelele upo. Fanya miamala hiyo kwanza. Asubuhi.
Nitakupa.
Utafanyaje?
Nitakupa.
Utanipa. Nipe saizi.
Nitakupa pesa yako, nitakupa.
Hey! Nipe hiyo hela.
Nivumilie siku mbili hizi, mimi nitakupa pesa yako.
Nikufanyaje?
Nivumilie.
Rudia tena nikufanyaje?
Nivumilie, mimi nitakupa pesa yako.
Nikuvumilie. Yaani katika watu wasumbufu jamani, wewe dada wewe unanichachafya wewe. Eh? Yaani mwenzako hapa nimetoka nyumbani najua hili ninavyopuyanga yani kabata. Wewe mwenyewe una enjoy kabisa yani eh. Kiasi siku nikuoneone hivi. Achoka mwenzio, nipe kwanza ile basi niondoke mwenzio nistilike asubuhi.
Hasa mambo yasiwe mengi mdogo wangu.
Ah! Tuliandika hayo mambo au? Tuliandika?
Mume wangu akirudi, mimi nitakuletea nyumbani kwako ndugu yangu.
Wacha we. Mimi sina mume. Sina mume nakuuliza.
Nitakuletea.
Fanya mama la kwanza hapa. Chap.
Sasa mambo yasiwe mengi. Tusije tukajaza watu ndugu yangu.
Ehe, naenda kujazia nzi. Twende.
Ni stili mwenzio. Mimi mume wangu akirudi nitakuletea pesa yako.
Kirahisi tu nitakupa hiyo pesa yangu. Wewe ungekubali?
Kwani leo mtu wangapi?
Hujahesabu? Mimi nikuhesabie? Unataka kuhesabu nishafeli nipata F. Ah, usinisumbue.
Nipo vibaya mwenzio.
Nipe. Kwa hiyo hapo niko vizuri. Mweupe unavyoona mweupe na hapo yangu tu na nistiri hapo. Mweupe kama unavyoona. Nipe hiyo hela.
Vumilie mdogo wangu.
Yaani wazungu wanasema no discussion. Nipe hela yangu. Fanya miamala hiyo.
Mume wangu akirudi nitakuletea hela yako.
Ehe, nyumbani.
Najua unanidai.
Unajua namba la mwezi? Eh? Wewe, yule unamjua mtu unamsikia? Ehe. Nipe hela yangu. Ah! We dada unanichosha Mungu wangu. Jamani mpaka najuta. Nipe hela yangu.
Nitakupa.
Nitakupa. Usinitie msako wa huruma hapa. Nipe hela yangu.
Sina hela.
Nipe hela yangu kwa herufi kubwa. Unaona nitangonjea zako za abunuwasi. Mama naomba kwanza usaule. Tunaanza kwanza. Wewe.
Tusifikie huko mdogo wangu.
Tufikie wapi Kimara au Maombezi?
Ni stili mwenzio, nipo vibaya.
Nipe kwa uko vibaya niko vizuri hapa. Mama toa. Sasa nikusaidie kufunga hapa. Maana mwenyewe nina joto. Haya malizia hapo. Nikutoe. Nini nikutoe?
Nivumilie, nitakupa pesa yako.
Nitakupa ina nyimbo usinisumbue bwana wewe. Nipe hapa. Wewe toa viatu bwana wewe. Uko hapa tukulipa. Sasa hivi viatu utatembea bata mpaka uko. Ifuta nyumbani kwangu umenisikia? Ukileta hela yangu viatu utakipata usipata. Utajua mwenyewe.
Vai,
Abe kaka.
nimekuita hapa kuna jambo nataka nikuelekeze. Dada yangu, hapa mtaani hapa kuna wanawake micharuko sana. Sihitaji mazoea nao. Tena sihitaji kabisa wasalimie, lakini mazoea nao sihitaji. Sawa?
Sawa kaka.
Na pia kuna jamaa anakaa chumba kile pale anaitwa Uswege. Sawa? Huyu jamaa ana tabia chafu sana. Huwa mara nyingi humu ndani kwake, leo kaingia binti huyu, leo kaingia binti huyu, kesho kaingia binti huyu, huwa anabadilisha wanawake kila kukicha. Huyu kijana kwa kweli sihitaji mazoeana naye. Yaani mazoea kabisa sihitaji, kwa sababu namjua ni jirani yangu hapa. Kwa hiyo kumsalimia msalimie, sawa, lakini mazoea naye yoyote yale sihitaji. Akikwambia chochote sihitaji kabisa.
Yaani sihitaji kabisa, kwa sababu namjua sio mtu mzuri.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitakuwa nao makini.
Basi sawa.
Haya kaka, mie nipo.
Haya poa.
Haya.
Mimi kwa ninavyojijua na huu utamu wangu, ningekuwa nampa kila mwanamke, basi ungekuta hapa kuna mrundikano wa wanawake.
Mungu wangu. Mbona kama nimeatimba mimi vai?